Shida sio kuamka mapema, shida unakwenda wapi?
Yani bongo mkali la kule umeingia umekutana wakali.
English pori au English ya Marekani people.
Alfajiri kulala saa 8 ya mchana. Yaani hapa tunapopiga story mimi na wewe sasa hivi watu wamelala.
Upendo huwezi kuzaa dhambi, na ndio maana Mungu alivyoumba mchele kaumba na tambi.
Umelala.
Tunaendekeza sana raha kuliko hata kutafuta hela. Afu umri unaenda unajua.
Vijana ni kwamba kwenda South Africa sio kutoboa maisha kama ambavyo wengine wanadhani, si ndio?
Sahihi kaka.
E bana, nikiwa niko Mabibo hapa Mtembezi, nimekutana na mwanangu. Nilikuwa nafanya interview pale na mwanangu mmoja, alafu nikaona, "Oya wewe leta mic." Inakuwaje?
Safi, mambo vipi brother?
Mbona mbabe kwanza?
So Babe. Yeah, Mbabe alikuwa Robert Mugabe Zimbabwe pale.
Unaitwa nani mwanangu?
Juma.
Juma. Juma mwanangu, unaonekana umetoka umbali mrefu sana, maana kuangalia umechoka. Umetoka wapi?
Hapa nimetoka Mabibo mwisho, Mabibo mwisho kuchukua maji kwa kuwa nisingependa kwa kuwa ni mlemavu ni iwe ni kama kero. Yani kuna huduma nyingine natakiwa nizifanye mimi kama mimi pamoja na ulemavu ambao
Yaani nakukatisha kidogo. Umesema kwamba umetoka kubeba maji ili usionekane kero. Kero kwenye nini yani?
kero. Kwa mfano utamwambia mtu labda niletee maji, afu muda ule ambao anakuletea maji so ule muda ambao unahitaji wewe kuwatumia wa maji. Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Yaani maji yako ya reserve yani, unakuwaga nayo maji yako ya akiba yani.
Akiba ndio kama ukitaka kutoa cha ugali nini namna hiyo. Yeah.
Mwanangu, ndo samani, ndo ulivyozaliwa ama kuna changamoto ambayo ulikutana nayo labda ikakupelekea kuwa hivi?
Mimi ndivyo nilivyozaliwa na mamangu alinipiga sana. Yaani alinitandika sana mpaka nikaji, huyu ni mamangu kweli au sio mamangu? Kwa sababu alikuwa kuna kipindi unaweza ukajinyea ni hivyo. Si mlemavu yani, kwamba mpaka wenzako wanakutenga katika mazingira, wanaona kabisa huyu Juma nzi wanamfuata na vitu vingine. Kwa hiyo maza akishaambiwa mwanao Juma kashakunya kule, basi hizo fimbo zinakuja pale mpaka sababu si mama yangu. Lakini mwisho wa siku ikawa nachukua maji, naenda toilet mwenyewe, nakaa kwenye mafiga. Unajua vyoo vya zamani vilikuwa wanatumia matofali. Matofali, mawe makubwa yale namna hii, tofali tofali hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka leo naishi na kumkumbuka mama yangu. Ashakufa mama yangu. Ila asante.
Pole sana.
Ila sasa kile kipigo kimenifanya mimi niishi kama vile ninavyoishi.
Haukuwahi kumchukia kipindi anakuchapa hivi?
Alikuwa ananifundisha pia. Nilimshikia nikaona huyu sio mama yangu.
Na huo baba yuko wapi?
Baba alikuwa kazi zake zina matofali, kupiga matofali. Kwa hiyo anaondoka, labda anapata contract, anaondoka hapo kwenda sehemu nyingine kwenda kupiga matofali hivyo. Kwa hiyo muda mwingi sana alikuwa nimeishi na mama yangu.
Sasa hivi una miaka mingapi mwanangu?
Apiga hesabu kutoka 82 mpaka sasa hivi miaka mingapi?
Umezaliwa 82. Na unaishi na nani nyumbani? Unajitegemea ama kuna wife labda au?
Niliishi na watu bila malengo, washanipotezea unity zangu
Yaani sijakusikia?
yangu. Yani yeah, naishi peke yangu kwa sababu niliishi na hao watu wamempotezea unity zangu, hela nyingi nilitumia ya kuitafuta ambao ingenitengenezea mazingira ya kesho.
Unaishi peke yako?
Kwa hiyo unajifunza kupitia makosa. Upendo huwezi kuzaa dhambi, na ndio maana Mungu alivyoumba mchele kaumba na tambi. Yeah.
Hapo mimi sijakuelewa kidogo. Yaani kwamba walikumalizia hela zako kwa namna gani yani?
Yeah, kwa kuwa alikuwa nikitafuta kile kipato, mtu anakunywa bia tatu. Anakunywa bia tatu, alafu anakula kuku, alafu nampa 10,000 kila siku. Simona kashaniharibia mazingira.
Huyo ni nani alikuwa anakula hela zako hivyo? Ni rafiki yako, mpenzi wako?
Ni mpenzi wangu pia hivyo
Kumbe ulikuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye ni mzima tu kabisa.
kwenye mahusiano, yeah. Ana miguu yake na ni mzuri. Yeah, serious, yeah, mzuri. Ila najifunza kupitia makosa.
Ulikaa naye kwa muda gani?
Miaka kama mitatu hivi.
Miaka 3.
Yeah.
Na mlikutana katika mazingira gani? Kwa sababu pengine labda mtu anaweza kajiuliza da.
Kuta tu kwa mamake mdogo, nikampa signal hivyo.
Alafu akaniandikia naye signal, nikachukua namba zake, tukaanza mapenzi hivyo, ikawa maisha yanaendelea hiyo.
Mlifanikiwa kupata watoto?
Nilizani mtoto mmoja, sema ndio kama hivyo ninavyokuambia, niliishi na mtu ambaye sio rafiki wa maisha. Kwa hiyo yule mtoto akawa kwenye mikono ya mtu mwingine, yaani alipewa mtu mwingine ambaye sio mtoto wake. Serious. Roho inaniuma.
Sasa kitu ambacho nataka nikufahamu ni kitu gani ambacho unafanya sasa hivi katika kuhakikisha kwamba unaingiza walau hata 200 au 500? Kuna shughuli gani ambayo unafanya?
Mimi na rafiki yangu mmoja ambaye ni meneja wangu huyo ananisaidia. Alininunulia redio ile ambayo ina ile 300,000 Sunda. Kwa hiyo ile naitumia kuweza kufanya sanaa, kuimba katika mikusanyiko ya watu, alafu wananchangia kama hivyo ili niweze kuishi. Na pia sasa hivi flash yangu imekuwa complain. Flash imezengua, kwa hiyo na kama wiki moja kuomba siwezi mwalimu. Yaani sipendi katika maisha kuomba.
Da, moja ya kauli nzito sana ambayo umeongea kwamba katika kitu ambacho upendi kwenye maisha yako ni kuomba.
Sipendi serious, yani roho inaniuma kwa sababu hata mitume, hata Mungu hapendi umwombe binadamu kuliko yeye. Yaani yeye Mungu anapenda na beef naye. Mungu ana wivu, anatakiwa aombwe yeye. Kwa hiyo unapomwomba mtu unakaa barabarani na vikombe nini, maisha yao mimi sipendi. Ndio maana unaniona mimi nimechafuka, ila baadaye unaweza kuona niko tofauti na jinsi unavyoniona.
Kwa msafi nini?
Serious.
Sasa mwanangu unaongea Kiswaga sana. Kwa hiyo kazi yako ambayo unaifanya ni kuimba. Alafu watu wanakuungia dusko pale. Unaimba hip hop, R&B, singeli au vipi?
Yote hii pop na piga lux kama flow. Yes, niingie kama basi.
Tuangalie pale, hebu nipe mistari eh.
Yeah.
Angalia pale.
1 2
Eh.
1 2 1 2. Yeah, bwana nkarudi kazini, mzigo kaupokea yeye. Moja chalate demo kantengea yeye. Banki na mispoti nikavuta naye. Paka bedi faza demo nikapanda naye. Okay, kama kawaida niko singizini, mimi sina ndoto zangu niko nyamwezini. Ah, kuja kushtuka bavuni miss moni, na mcheki jikoni just demo aonekani, nikamcheki wani. Demo aonekani, nikauliza majirani wanasema aonekani. Yes, paka brasamani asema aonekani, brasamani mkonga nje na anasema aone. Majogoo yakawika kukajulisha kumekucha, nikaona demo yusimu kazirusha, bora niondoke nielekee kwa pusha. Kufika palace ndo demo nikamkuta yupo chini ameketi na pusha miganja mejispoti kancha bwana vuta, nikabaki na shangaa, shikwa na butwa kucheki pembeni lita 10 za chang'aa.
Ah.
Demo gani ula demo kama wida pakwa pakwa mate aone simu zina faida.
Aha. Aha.
Misimpendi demo nevuta, mina yeye tuwe sote tunavuta.
Ah. Vuta.
Misimpendi hata kama kishoboka na toke nende zake na mogopa kama nyoka.
Oh, nyoka. Ah, hebu piga ile biti la mwanzo tena.
1 2. Yeah. Yeah. Tonde, misimpendi demo ne smoker. Mina yeye tuwe sote tunasmoker. Misimpendi hata kama kishoboka na toke nende zake na mogopa kama nyoka.
Ah. Oya. We mkali unajua.
Kweli eh? Yeah.
Oa mwanangu we mbaya sana mwanangu.
Ndio.
Jina la kisanii unaitwa nani?
King Salute, chini udongo juu makuti. Jumba la udongo mlango wa nyasi, kufuli kamba funguo panga. Namna hiyo.
Nipe tano. Nikitaka kukupata na kupataje maeneo yako? Maana umeniambia una simu kabla tujaanza interview.
Okay. Mimi niko Bandari Kavu. Ukiuliza Bandari Kavu kutoka Shekilango, ili soko kwa nyuma yake. Mimi naishi huko Bandari Kavu au mazingira pia napita kila siku.
Kwa hiyo nikifika Bandari Kavu pale nikikuulizia na kupata.
Juma uko wapi unanipata?
Da, au hauna peni uandike namba zangu la.
Asante, nitafutie peni mwalimu, itakuwa ni vizuri.
Tutafanya hivyo baada ya interview. Sasa sikia, changamoto gani ambayo unakutana nayo kwa hali hii ambayo unayo sasa hivi?
Kwanza nakutana nazo mwalimu ni uvumilivu tu kwa swala na changamoto nyingi kama baskeli kwanza sio rafiki. Natumia nguvu nyingi kupitia baskeli yangu. Kwa mfano, njoo uangalie upande wa huko.
Upande wa wapi?
Huko.
Huku.
Simona nimefunga na kamba nini hivyo. Yaani nimekatika hapo nashindwa hata kuweza kuchomelea. Baskeli mpya roho inaniuma.
Sio kweli, ila mpya alafu mimi ni mwangaika kama hivyo, nachota maji dumu hata mbili naweza nikabeba hapa nikafunga nikatembea nikaenda kufua nikafanya usafi.
Ah, unavyoona walemavu wenzako na baisikeli mpya.
Sometimes nachoka kupitia hilo swala, sio kweli.
Hii ni funguo ya maskani
Fungua maskani hiyo mwalimu.
ya ghetto hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi mwanangu, ukipatiwa baisikeli mpya ndio kitu ambacho utafurahi.
Da, nitaenjoy sana kwa sababu da baskeli ndo kila kitu mwanangu. Mimi naweza nikakupakiza hata wewe hapa tukaondoka hapa hata yaani wewe unaweza kuwa na changamoto au unaweza kuondoka sehemu moja nikakubeba na baskeli tukaondoka.
Sasa unanibeba wapi?
Unaweza kukaa hata hapa. Kaa tu
Ah, wewe sikuamini. Ah, mwanangu tukae barabara magari yanapopita. Ile unajua unaweza.
Tembea kawaida.
Kwa siku unaweza kaingiza shilingi ngapi? Kupitia kazi yako ya kuimba ile ukitegemea watu wa kuchangia na nini, kwa siku unaweza kaingiza shilingi ngapi?
Kitu ambacho kimeniletea complain katika toka hizi vurugu zilivyotokea, hizi vurugu sijakaa kwenye ramani vizuri, hizo zilizotokea maandamano na nini, complain of people.
Vurugu zipi? Za 29 Oktoba nini?
Yeah, oh, okay, hivyo sasa, oh, amini sasa. Nimeanza kurudi tena kidogo hivi, flash yangu ikaharibika, kwa hiyo bado sijakaa vizuri, ila nikikaa vizuri kwenye flash nikiwa nafanya sanaa serious, kukosa 15,000 kwa siku, 20,000 ni kitu cha kawaida.
Ah, oa mwanangu, mkali sana.
Yeah.
Nimefurahi sana kukutana na wewe wakati unaniita pale, nikasema mwanangu bwana ananiita kibabe hivyo. Sema unajiamini, una confidence sana, alafu inaonekana hata kimombo Kiingereza kile kipo.
So mbaya sana.
Hebu tupe kidogo, tufungie kipindi pale kwa Kiingereza kidogo nini?
English pori au English ya Marekani people.
Ya Kimarekani people bwana, English polo atatuchukulia poa.
Yeah. Yo, want to race for kwanza pop mix man pokonadiko kuma piga 1 2 with your blood kagari mwite kaka yake jaji ayani chaji piga leta tumbo kisha na shika mtaji lexo kafsabriti yamefanyiwa ukabaji.
Wewe muuni sana. Wa, bana, hii ndo maana halisi ya mtembezi. Kila ambapo napita nakutana na wana tofauti tofauti, lakini binafsi sikutegemea kama angenionyesha kile kitu ambacho amenionyesha kwa time hii hapa. Mimi naitwa THAGO Tiago Technenga. Leo naachana naye hapa, lakini ameniambia nikienda bandari kavu nitampata. So next time mimi nataka nije mpaka nyumbani kwako.
Thank you. Karibu mwalimu.
Inawezekana?
Sisi binadamu afu tuko tofauti kama unavyoona bati na makuti.
Haina noma mwanangu.